Sinsheka ndio kocha wa Meta School Football Academy. Kwanza karibuni sana Azam. Nimefurahi kumwona mdogo wangu hapa Zaka za Kazi na timu nzima ya Azam, nawatakia mafanikio kwa ziara yenu ya kimichezo hapa Mbeya. Basi tuje kwenye pointi iliyotuleta. Kwanza tunawapongeza kwa kuja kututembelea kwa sababu wewe mmoja wapo wa wadau wakubwa wa shule hii. Sasa leo wadogo zako na wanao wanakuona. Kwa hiyo Meta Secondary School tumeamua kuanzisha mchepuo wa soka kwa ajili ya kusaidia vijana. Sababu kubwa za msingi nadhani napenda nizifafanue kwa kifupi tu. Kuna wachezaji wengine wanaenda kutafuta hizi timu za under 20. Wanakosa nafasi, wanakwenda wapi? Kwa wanakuta na umri wa miaka 17, 18. Tunaamua sisi tuamua tuwachukue, lakini tutaangalia wapi tuwaweke. Alafu kuna vijana under 17 wanacheza mitaani, wengine shuleni, shule zao hazina, wanatoka saa 12 shuleni, wanashindwa kucheza michezo. Maana shule siku hizi kila shule unakuta kila mtu ana ratiba zake, kwa sababu yani kuhakikisha watoto wake wanapata ufaulu. Sasa sisi tumeona hapana, tuwachukue wenye talent tuwaweke sehemu moja wacheze mpira ili na endelee kusoma. Jingine ni kwamba tunapokea mtoto kutoka sehemu yote nyingine. Kwa mfano hapa kuna watoto kutoka Zanzibar, kuna mmoja anaitwa Ikra hapa anatoka Zanzibar, ana socks za blue hapa kama ukimwona, na hebu tumuone. Huyu anatoka Zanzibar. Kwa hiyo amekuja Meta kwa ajili ya sababu ya mpira. Kuna mtoto anatoka Manyara anaitwa Felician goalkeeper huyu, anatoka mkoa wa Manyara, na wengine wanatoka wilaya mbalimbali. Lakini wachezaji wengi walikuja hapa, walikuwa karibu 100. Tumeselect wachezaji 25 tu kwa kuanzia. Ila bado zoezi linaendelea na tunaomba wote wa Tanzania wenzetu kutoka nyanda za juu kusini na mikoa mingine mbali walete watoto wao hapa. Na kubwa tuko naomba ushirikiano. Kwa mfano timu kama Azam ni wazoefu, wana academy kubwa tu. Tunataka kujenga ushirikiano na timu zingine zitakazojitokeza. Tunataka ushirikiano, tuwe tunatembeleana, wakati ule wa likizo tuitumie kwa hao vijana kucheza mechi tofauti tofauti. Na kuwaleta hapa kama mwalimu alivyotangulia kusema ni kwamba tunawatengenezea mazingira ya ajira. Baada ya mpira ndio kuna maisha vile vile. Sasa mtu anacheza mpira miaka 30, 35 basi. Na si lazima wote waende Yanga na Simba, Azam au wapi. Kwamba mwingine anaweza kupitia michezo akapata ajira nyingi. Kwa mfano hapa kuna ufundi, atajifunza ufundi. Kuna wengine hapa wanaenda kwenye ufundi. Kuna wengine wataendelea masomo ya kawaida. Na vile vile wengine watajifunza uamuzi, maana tunataka kuweka na kozi ya waamuzi. Kwa hiyo tunataka tutoe na waamuzi. Hapa iwe kituo kikubwa ambacho kinalea kila kitu. Hatuishii hapo, watoto wa kike tunaomba wafike. Sasa lengo tu kukuze soka la wanawake hapa Mbeya. Kwa hiyo mimi nasema karibuni sana na ninashukuru sana Azam TV.